Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kutatua shida mbalimbali. Ikiwa tunaendelea na utaratibu wa matukio ya kila mwezi, na ikiwa mwezi huu ni mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9 ni kama ifuatavyo. Nyota ya kwanza ni nyota ya kondoo. Mwezi huu uadui utakuwa ni mwingi, huzuni, unyonge, vitimbi na mambo mengi hayatotimia. Na upande wa mapenzi utaona ongezeko la mvuto wako kwa walio kwenye uhusiano, na utahitaji kuwa mkweli zaidi ili mahusiano yaweze kudumu. Kwa wale waliokuwa singles, kuna nafasi mpya za kukutana na mtu wa kuvutia kwenye wiki ya 3 ya mwezi huu wa 8. Na upande wa kipato, wiki ya pili hadi wiki ya 4 italeta fursa ya ajira mpya au ongezeko la mapato, lakini jizuie kutumia bila mipangilio. Na pia vile vile epuka mikopo isiyo na sababu. Na nyota ya pili ambayo ni nyota ya ng'ombe, ni kipindi kizuri kujiangalia mambo yako, kupima afya na mwili pia vile vile, na ni wakati mzuri wa kutoka kwenye dhiki na kuelekea kwenye nafasi. Na wale waliokuwa na matatizo mbalimbali ni wakati mzuri wa kutatua hizo shida zao. Upande wa mapenzi katika mwezi huu, nyota ya ng'ombe, kuna hali ya ukimya au utulivu. Ikiwa haupo makini, mwenza anaweza akajisikia kupuuzwa kama utakuwa uko kimya, na ni vizuri ukaweka wazi mawasiliano yawe wazi. Upande wa kipato kwa nyota hii ya ng'ombe, kuna nguvu ya kujenga misingi ya kifedha kupitia kazi ya mikono au biashara ndogo ndogo. Kipato ni kizuri, lakini kinaenda kidogo kidogo, yani pole pole. Na pia nyota ya tatu, nyota ya mapacha. Kipindi hiki cha mwezi wa 8 wa kinyota mpaka mwezi wa 9, utegemee kupata misaada, na pia ni wakati mzuri wa kununua au kuuza biashara zako au mambo yako, kujiwekea mikakati mizuri, na ni wakati mzuri wa kupata vyeo. Na pia uwe mwangalifu zaidi, kwa sababu kuna migogoro kati ya wanawake, yani wale waliokuwa wanaume wana migogoro kwa wanawake au wake zao. Na ni wakati mzuri wa kujipangilia katika yale mambo ya mustakbal, ya future yanayokuja. Upande wa mapenzi katika nyota hii ya mapacha, uhusiano wako unaweza kuingia kwenye maamuzi makubwa, aidha kuimarika au kumalizika, kuharibika. Yani ni wakati wa kutathmini kama mapenzi yenu yana misingi wa ukweli au yana msingi wa ukweli. Upande wa kipato katika nyota hii ya mapacha, mwezi huu wa 8 mpaka mwezi wa 9, miradi ya ubunifu au inayohusisha mawasiliano italipa, italeta faida. Fursa nje ya nchi au mitandaoni zinawezekana, na ni vizuri ukawekeza muda wako vizuri. Nyota ya 4 ni nyota ya kaa. Ni kipindi kizuri kupokea ujumbe, kupokea taarifa mbalimbali na zitaleta furaha, lakini pia kusaidia ndugu, jamaa na wale waliokuwa wameolewa au kuoa, yani upande wa wazazi wao. Ina maana mama upande wa mke au baba upande wa mke na mama upande wa mume au baba upande wa mume. Ni kipindi cha kuwa waangalifu zaidi, na kuna baadhi ya mambo yatapotea au yataharibika. Na upande wa mapenzi katika nyota ya kaa, kipindi hiki hisia zako zitakuwa juu ikiwa utadhibiti wivu au hofu zisizo na msingi. Uhusiano wako utaimarika sana. Singles, wale ambao walikuwa wako wenyewe, wanaweza kuanza uhusiano wa maana. Upande wa kipato, hakuna milango mikubwa ya pesa kufunguka ghafla, lakini usaidizi kutoka kwa familia au mali ya ukoo inaweza ikajitokeza au kutokea. Taib, nyota ya tano ni nyota ya Simba. Kipindi hiki utajua mambo mengi siri, lakini ni wakati wa kupotelewa na mambo yako, na ni wakati mzuri wa kujua kila jambo lako, yani hatima ya mambo yako na yale ambayo yanayotafutwa ya kimaendeleo, jambo lolote unalotafuta mwisho, basi kipindi hiki katika nyota ya Simba mtajua hatima zenu. Na ni vizuri mkaangalia, mkawa waangalifu zaidi kwa walezi wenu au wazazi. Kadhalika ni vizuri mkachunguza mali zenu katika majumba yenu au katika maeneo yenu.
Upande wa mapenzi ni kipindi cha furaha na msisimko. Utaonekana mwenye kuvutia sana. Huu ni mwezi wa kupendwa na kupenda. Kwa singles watavutia wengi. Upande wa kipato katika nyota ya Simba, hali ni nzuri sana kwa kujitegemea kifedha. Kipaji chako kinaweza kuwa chanzo cha pesa, na epuka ubadhirifu na kujionyesha kupita kiasi. Yani kujionyesha wewe kila kitu, yani unakuwa kimbelembele, sio wakati mzuri. Nyota ya sita ni nyota ya Mashuke. Kipindi hiki utapokea zawadi, utapokea taarifa mbalimbali, utapata marafiki, harakati zitakuwa ni nyingi, lakini pia utatuhumiwa. Utapata tuhuma ya jambo zito ambalo litaleta utata zaidi. Lakini pia ni wakati mzuri kwa wale ambao wanaotafuta uzazi au kuangalia hali za watoto zenu. Kama kuna migogoro kujua, au kama kuna maradhi au kuna matatizo aina yoyote katika watoto. Upande wa mapenzi, mahusiano yatahitaji nidhamu na mpangilio. Usiogope kusema ukweli wako. Singles wanaweza kupata mtu wa maana kazini au kwenye mafunzo, yani kwenye masomo au kwenye kozi mbalimbali. Upande wa kipato, hakikisha pesa zako zina mwelekeo. Unayo nafasi nzuri ya kukuza mapato kupitia kazi ya mpango mrefu au huduma zinazohitaji uaminifu. Nyota ya saba ni nyota ya Mizani. Mwezi huu maradhi yatakuandama, matatizo mbalimbali yatazidi, unyonge utaongezeka, uadui utaongezeka, na yale ambayo unayotamani kutimia katika mwezi huu hayatotimia. Na ni vizuri mkawa waangalifu, kwa sababu kuna kuibiwa, mtaibiwa mali zenu, na vile vile mtapokea tuhuma au kupelekwa katika mabaraza au kwenda kwenye mahakama. Upande wa mapenzi katika nyota ya Mizani, mwezi huu wa 8 mpaka mwezi wa 9 utakutana na hali ya kutafakari. Je, ni mapenzi ya kweli au ya kuvutwa tu? Hizo zitajitokeza zaidi kwenye mapenzi. Ikiwa uko kwenye ndoa, usikwepe mazungumzo magumu, yani kujielezea au kuelezea katika maswali magumu magumu, usikwepe. Upande wa kipato, kuna fursa za kupata kipato kupitia watu wengine. Ubia au ushauri vinahitajika zaidi, lakini epuka kuwa tegemezi katika mwezi huu. Naam, nyota yetu ya 8 ni nyota ya Nge. Matukio, wale ambao walikuwa wameoa watapata migogoro ya mara kwa mara, na ni wakati mzuri utakutana na yule unayemtaka. Kwa wale ambao wanaotafuta wachumba, ima mwanamume anatafuta mchumba wa kike mwenza wake, au mwanamke anatafuta mume mwenza wake. Huyu utakayekutana naye mwezi huu atakuwa ni sahihi, lakini ushauri ni vizuri ukaangalia nyota zenu. Tayib, lakini mambo mengi yatabadilika, yatakuwa mabaya, na ni wakati mzuri wa kufuatilia malengo yako. Na pia kuna migogoro itajitokeza ya mara kwa mara, haswa kwa wale waliokuwa kwenye ndoa, na pia utakimbiwa. Na wale ambao walikuwa wanadaiwa ni vizuri wakalipa madeni yao. Na pia vile vile ni wakati mzuri wa kurekebisha mambo mbalimbali, madeni yalipwe. Upande wa mapenzi katika nyota hii ya Nge, utaonekana mwenye siri lakini mwenye kuvutia, na mahusiano ya kina yatakuvutia zaidi. Singles, wale ambao walikuwa hawana waume, wako wenyewe wenyewe, mwanamume au mwanamke, au wanaitwa singles, wanaweza kuvutiwa na watu wa kiroho au wasio wa kiroho, yani watu wa kawaida. Upande wa kipato katika nyota hii ya Nge, mapato yanaweza kuja kupitia urithi au mafao au mikataba ya kifedha. Usikubali kushawishiwa kuwekeza bila uhakika. Nyota ya tisa ni nyota ya Mshale. Kipindi hiki hofu zitakuwa ni nyingi, taarifa nyingi zitakuwa za huzuni, ahadi nyingi hazitotekelezwa, utaibiwa pia, na ni kipindi ambacho cha kuwa makini, kwa sababu utatoka sasa kwenye faraja kuelekea kwenye huzuni. Kwa maana hiyo utakuwa umeingia kwenye matatizo. Kwa hiyo ni vizuri tukawasiliana. Upande wa mapenzi, nyota ya Mshale, mabadiliko ya haraka yanaweza kujitokeza, na kwa singles kuna nafasi ya kuanza uhusiano wa mbali au wa kipekee. Na kwa walio kwenye ndoa, epuka maneno makali. Maana watu wa nyota hii ya Mshale wamekuwa ni wakali, hasira nyingi, Na wivu na kwa manake ni mwingi. Kwa sasa ni wakati wa kupunguza maneno makali, usijiamini kupitiliza, japo utaona upo kwenye utani. Upande wa kipato, pesa zinaweza kuja kupitia elimu, teknolojia au kwa kusafiri. Wekeza kwenye vitu vyenye mafanikio ya muda mrefu, mtafanikiwa zaidi. Na nyota yetu ya 10 ni nyota ya mbuzi. Kipindi hiki ni kipindi kizuri kwa kusafiri kwenda mbali nje ya nchi, kutafuta visa na kubadilika kuwa ni mwenye kutekeleza ibada, na pia utapokea ujumbe mbalimbali. Na wale waliokuwa wanadai ni vizuri, yani mnaodaiwa ni vizuri mkalipa madeni yenu, na pia uwe mwangalifu kwa sababu mnayo nafasi kubwa ya kudanganywa, yani kutapeliwa, kuibiwa, vyovyote itakavyokuwa, lakini muwe waangalifu katika mwezi huu. Upande wa mapenzi katika nyota ya mbuzi, huu ni mwezi wa kusawazisha mapenzi na majukumu, na usijikite kwenye kazi kiasi cha kupuuza hisia zako au za mwenza wako. Naam, upande wa kipato katika nyota ya mbuzi, kazi inayohusiana na uongozi au kujenga misingi, yani biashara, mambo ya kiardhi, basi haya yatakuletea zaidi mafanikio. Ina maana itakuwa inalipa. Na unaweza pia kusaidiwa na wakubwa au watu wa heshima katika kipindi hiki cha mwezi wa 8 kuelekea mwezi wa 9, ni mwezi wa kinyota mwaka huu wa 2025. Nyota ya 11 ni nyota ya ndoo. Utegemee kupata heshima kubwa na kukutana na watu wakubwa, haja zako zitatekelezwa, na pia ni wakati wa kuwa mwangalifu zaidi katika mashtaka au malalamiko, na ni wakati wako mzuri wa kushukuriwa au kufurahiwa pia. Lakini utakutana na watu waliokuwa muhimu zaidi, na ni vizuri ukawaangalia wazazi au walezi. Upande wa nyota hii ya ndoo kwenye mapenzi, mabadiliko yasiyotarajiwa yanaweza kuathiri mapenzi, na ni wakati wa kuwa mkweli kuhusu unachokitaka. Wale singles wapate wakati wa kutafakari kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Na upande wa kipato katika nyota hii hapa ya 11, kipato kinatoka kwenye ubunifu au mitandao au kusaidia jamii. Kwa hiyo kwenye kusaidia jamii unayo nafasi nzuri ya kuongeza kipato chako, japo unaweza ukaona zinapungua, lakini unawekeza baraka katika kipato. Na pia hakikisha unadhibiti matumizi yako katika kipato chako. Na nyota yetu ya mwisho ni nyota ya samaki. Kipindi hiki cha kuanzia mwezi huu wa 8 mpaka mwezi wa 9, utapata heshima kubwa, utapata matumaini mazuri na utashukuriwa. Neema zitaongezeka, marafiki wataongezeka, na ni wakati mzuri wa kuwa karibu na marafiki, na utegemee kupata mialiko ya mara kwa mara. Na pia wale ambao walikuwa wanataraji kujenga au kuandaa makazi ni wakati mzuri. Upande wa mapenzi katika nyota ya samaki mwezi huu wa 8 2025 mpaka mwezi wa 9 ni mwezi wetu wa kinyota mapenzi. Utaona kina cha hisia kwenye mapenzi, yani utajiona sasa unapenda sana zaidi. Na singles wanaweza kuanzisha mahusiano yenye mshikamano wa kiroho. Nikisema mshikamano wa kiroho ni ile kubadilika, sio unakuwa na huyu kesho na yule, hapana. Sasa ni wakati wa kuamua mimi nakuwa na huyu na tufuate utaratibu. Yani kufuata utaratibu ni ile kukubali kuolewa. Na kwa walioko kwenye ndoa ni mjengee mwenza nafasi ya kukuelewa zaidi. Ni wakati mzuri sasa ueleweke, usiwe tu ni mtu wa starehe ueleweki, kwenye shida unaona unakwepa, haitakiwi kwa hivyo. Na upande wa misa kipato kitatoka sehemu zisizo za kawaida kama vile kupewa zawadi au kupata misaada au biashara zisizo rasmi. Utaona kipato kinaongezeka. Pia zingatia kuweka akiba zako utakazopata katika mwezi huu. Nashukuru sana. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wa elimu za nyota, kutafsiri ndoto mbalimbali na kutatua shida mbalimbali. Karibuni sana na ahsanteni sana.